Ndugu brother, kaka mpenzi mtazamaji, kwa majina ni Hezekia Njuguna kutoka Kiambu, na nilikuwa na mateto sababu ukiangalia siku hizi kwenda Kisumu ama Coast imekuwa ni kama kwenda Naivasha na shuttle na hizi matatu za shuttle, sababu one ni very cheap na unatumia ndege. Sasa sisi kama wakaaji wa hapa Kiambu tunaona ni kama tunakuwa short changed, manake ukiangalia sisi Kiambu hatuna ndege. Kusema tu ile ukweli ya Mungu, hakuna hata uwanja ya ndege. Sasa ndio tulikuwa tunaomba angalau serikali tufikirie na ituone na jicho la huruma, sababu ile ndege tuko nayo hapa Kiambu ni ya governor, na hiyo tu ndio tunaonaga hapa, na hiyo itusaidiagi sana. So wakitupatia ndege, serikali isimaida ati hiyo ndege itakuwa ikianguka wapi, yeye ati itakuwa ikilanda wapi, sababu one, matatu zinaendaga town na si lazima ifike Nairobi, inaweza nyogoa, unaona? So wasijali kwenye ati itaenda kulanda, hiyo tutajipanga. Manursery school zetu hazina watoto, enda hata primary school ni kidogo, so at least hizo viwanja saa zile watoto hawako break time, si zinaweza tumika kama viwanja za ndege. Hizo viwanja ni mingi sana, hizo viwanja zikaunganishwa. Unataka kuniambia hiyo sio kiwanja ya ndege Kiambu International Airport? So ndio tulikuwa tunasema serikali tu ituangalie na itusikize na jicho la huruma, manake tunaumia ya juu hii ndege ikikuja kunaweza kuwa na mabadiliko mengi sana. Juu for example vijana hapa wamezoea kukunywa ile pombe inaitwa flying, sijui kama ni Flying Donkey, kitu kama hiyo, wamezoea kukunywa. So at least tukipata ndege watapata an option ya kufurahi, unaona. Hiyo ingine tunaweza weka makazi, tunaweza weka kama car wash, unaona, car wash ya ndege na watu wataendelea huku Kiambu, unaona. Na hiyo yote ni maendeleo. Lakini sasa tukisema ati ndege tu kwenye zinaweza enda ni Coast ama Kisumu, kwani ndege ni train ati lazima iende straight? Serikali jamaneni, tupatieni ndege.